Bismillah. Naam.
Alama tatu zingine za Ligi Kuu Tanzania Bara.
Yaani siku hizi tunashinda kila siku. Yaani tunashinda mpaka tunasikia raha. Yaani kila tukija Azam Complex Chamazi hapa tunaondoka na furaha, tunaondoka na ushindi. Yaani imeshakuwa ni mazoea yetu Simba Sports Club kushinda. Yaani kila anayekuja anayekutana na mnyama hivi sasa lazima tumtembezee moto. Usipofungwa na Fredi utafungwa na Barua. Yaani hakuna namna yoyote ambaye unaweza ukaepuka kipondo cha Simba Sports Club. Leo tumemfanya vibaya Tabora United na mechi ilikuwa ni ngumu, waliuma meno kweli kweli, lakini tulifahamu tu ya kwamba hizo ni kelele za nyuki, hazimzuii mvunaji kulina asali. Kwa hiyo tukamfanya vibaya, tumempelekea pumzi ya moto goli 2-0, mnyama anazidi kupepea. Na hii ndio Simba ambayo sisi tulikuwa tunaitaka, Simba ambayo inatupa uhakika wa matokeo. Wewe dada unaangalia mpaka unaibu. Simba ambayo inakugarantii kwamba nikienda uwanjani nitapata ushindi. Simba ambayo inacheza mpira mnene, mpira mkubwa. Na kwa hapa hatuna budi kwa dhati kabisa kumpongeza Mwalimu Juma Ramadhani Mgunda Pep Guardiola, namna ambavyo kwa muda mfupi ameweza kutengeneza imani kwa vijana wadogo, ameweza kutengeneza morali kwa vijana wadogo. Tunawaona hii leo Simba Sports Club inabebwa na Barua, Simba Sports Club inabebwa na Chasambi, Simba inabebwa na Israel Patrick Mwenda, Simba inabebwa na Karabaka. Yani Simba iko mikono salama ya watoto wa nyumbani, na hii ndiyo kazi ambayo Mwalimu Juma Mgunda ameamua kuanza nayo. Mwalimu alifahamu ya kwamba hawa ni vijana wadogo wenye potential na uchungu mkubwa, nikiwakabidhi kijiti hawa wataiokoa Simba Sports Club. Na kweli Simba tunashinda kila siku hivi sasa kwa sababu ya uwepo wa vijana hawa wakichanganyikana na wakongwe wakina Ngoma, wakina Mohamed Hussein Tshabalala, kazi inafanyika kwa ubora na ufanisi wa hali ya juu. Kimsingi ni kwamba Simba yetu sasa imerejea, moto umeshawaka na tunaendelea kutembeza dozi mechi hadi mechi. Malengo yetu ni kuona kwamba mechi 7 ambazo zimesalia tunaondoka na ushindi katika mechi zote. Hivi ni ngapi? Hivi sasa kitu pekee ambacho mwana Simba anapokuja uwanjani anajiuliza ni ushindi wa magoli mangapi. The only question ambalo mwana Simba anajiuliza. Lakini ushindi kwa mwana Simba hivi sasa ni kitu ambacho kila mtu anakitegemea kwa 100% kwamba anakwenda uwanjani, Simba yangu itashinda tu. Je, itashinda mabao mangapi na atafunga nani? Ndio swali pekee ambalo linabaki, lakini uhakika wa ushindi unapatikana.